Mzee, wewe uongozi wa namna gani unadhani unataka? Ni kama
Ni kama Yanga tu. Kwa hiyo sisi uongozi wenye maendeleo ndio tunautaka.
wana Yanga, oe, wananchi.
Uongozi kwa kweli unaohitajika ni uongozi wowote unaozingatia demokrasia, haki za wananchi.
Ndio.
Aha, mimi nafikiri uongozi uliopo unatufaa kwenye kuleta maendeleo, ni sisi wenyewe, wananchi wenyewe.
Ndio. Ndio, wananchi. Tatu. Bunge la Kitaa! Swahili Nation! This is the journey to One Africa. Everybody, mambo vipi? Mambo vipi? Ni siku nyingine mpya kabisa, tupo Kitaa na karibu sana katika bunge la Kitaa. Niko hapa na mwanangu mzee. Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Shukuru.
Shukuru. Mimi naitwa Mika.
Yeah. Yeah.
Nimefurahi sana kukutana na wewe ndugu yangu.
Pia nashukuru pia.
Shukuru, wewe unafanya kazi gani ndugu yangu?
Mimi ni mfanya biashara mdogo mdogo. Yeah.
Ndio unauza hii miwa.
Yeah.
Na napenda kuambia kupongeza kwanza, hii miwa ni mitamu sana. Umeipata wapi mzee?
Hii inapatikana hapo, kuna kijiji kimoja hapo kunaitwa Morogoro.
Morogoro. Ah, unalima mwenyewe?
Ni tunanunua mashambani.
Unanunua?
Yeah.
Ah, na vipi biashara inaendaje? Inauza, inalipa?
Biashara inalipa kiaina, mradi tunapata hela za kula ili tusiibe.
Kiasi. Ndio.
Yeah.
Kabisa hilo ni jambo la msingi sana. Unaweza ukaelezeaje maisha sasa kwako binafsi kama Mtanzania?
Maisha ya sasa kama Mtanzania.
Maisha yakoje?
Maisha ya sasa kama Mtanzania tunaendesha hivyo hivyo kiugumu ugumu. Ya, hela zimekuwa ngumu lakini tunapambana nazo hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na kama unavyofahamu tunakaribia wakati wa uchaguzi sasa hivi. Unafahamu? Mwaka huu na mwakani. Wewe unadhania tunahitaji uongozi wa namna gani au viongozi wa namna gani?
Viongozi inabidi wapatikane wale viongozi ambao wanaangalia pande zote, wasiangalie pande moja.
Okay. Ndio.
Kuna viongozi wengine wanaangalia pande moja, wengine wanaangalia, ya, ndio hiyo hivyo.
Moja. Ah, pande sasa kwa mfano pande ipi unatamani waiangalie zaidi? Unahisi waiangalie?
Zote pande za wote wa maisha ya hali ya chini, hali ya juu wote waangaliwe, lakini asilimia kubwa viongozi wengine hawaangalii wale wa maisha ya hali ya chini. Ya, wanajiangalia wenyewe tu wa juu basi.
Kwa angalie.
Sisi wa chini hawatuangalia. Yeah.
Sawa sawa. Na unadhani changamoto gani unakumbana nazo sasa hivi kwenye biashara yako?
Changamoto ni hiyo tu, biashara inakuwa ngumu, haiendi vizuri, ndio changamoto yenyewe.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Nashukuru sana. Asante sana.
Yeah.
Asante sana bwana Shukuru. Au unaitwa Shukuru?
Yeah, mimi nashukuru.
Ah, Shukuru, nakushukuru sana ndugu yangu. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Ima.
Ima. Ima, wewe unafanya kazi gani?
Sifanyi kazi yoyote.
Unafanya kazi yoyote? Kwa nini ufanye kazi yoyote mzee?
Kuna mtu nimekuja kumsubirizia hapa anakuja.
Ah, isogeze karibu kidogo. Unasema?
Kuna mtu namsubirizia anakuja.
Ah, unamsikizia anakuja.
Eh,
Lakini yani mbali na leo kuna kazi yoyote ambayo unajishughulisha nayo?
ndio.
Unajishughulisha na nini?
Mimi hapa nauzaga maandazi.
Ah, maandazi. Na biashara ikoje?
Safi, fresh.
Fresh. Wewe unadhania tunahitaji uongozi wa namna gani? Kama wewe Mtanzania na mpiga kura utapiga kura, unadhani tunahitaji uongozi wa namna gani Tanzania?
Uongozi unaohitaji, yani unaotoa usawa pande zote yani. Eh.
Ndio. Kwa hiyo unahisi usawa haupo pande zote sasa hivi?
Sasa hivi upo pande zote, ila sema wanaangalia upande mmoja.
Moja.
Eh.
Kwa hiyo unatamani waangalie pande zote zaidi.
Eh.
Ah, okay. Na Ima anasema anatamani uongozi ambao utaangalia pande zote. Na ni maoni yale yale ambayo mshikaji wangu pale Shukuru pia alisema hivyo hivyo. Kwa hiyo Ima, mimi nakushukuru sana na kutakia biashara njema ya maandazi, si ndivyo? Hivyo na mkuu hapa anakata mua kidogo. Ngoja mkuu. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Isaya.
Unaitwa Isaya.
Yeah.
Bwana, wewe hizi ndio kazi zako eh?
Uhakika.
Kabisa.
Ndio.
Unadhania changamoto gani unakumbana nazo katika biashara hii ya miwa?
Changamoto tu, kuna baadhi wengine wanavuruga biashara lakini hakuna changamoto kubwa sana.
Okay.
Kupambana.
Okay. Na kama swali ambalo nimeuliza washikaji pale, unadhania wewe kama Ima unahitaji uongozi wa namna gani?
Isaya, mimi naitwa Isaya.
Isaya, unahitaji uongozi wa namna gani Tanzania?
Tanzania. Mimi nataka kiongozi ambaye awe anajua maisha halisi ya vijijini. Wasiangalie sana maisha ya mjini.
Ndio.
Wao wanatembelea sana sana vijijini, waangalie watu wanaishije, ndio watakuwa na akili nzuri ya kuongoza watu.
Ndio. Ndio. Oh, unadhania vijiji vinahitaji nini?
Ndio. Ina changamoto nyingi kama miundombinu, barabara mbovu, maji nyingi shida na mengineyo tu mengi.
Ndio. Ndio. Na maneno ya mwisho kwa Watanzania wote wanaokutazama sasa hivi?
Mimi naambia tu tupambane. Hakuna cha ziada, maana tutegemea sana serikali tutakufa maskini.
Hilo neno ni zuri sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Huyo ni ndugu yangu Isaya, mtu wa maana kabisa. Nipo na mzee wangu hapa, niongee na mzee wangu hapa kama mzee wangu, shikamoo. Pole na shughuli za kuijenga nchi na familia.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Daudi Abdalla Kalunga.
Daudi Abdalla Kalunga.
Kalunga.
Daudi Abdalla Kalunga, mzee wangu, unadhania Tanzania sasa hivi tunahitaji uongozi wa namna gani au wenye sifa zipi?
Labda kwanza ningependa na wewe nikufahamu ni nani, una shughuli gani? Maana ukianza tu maswali alafu sikujui.
Sawa sawa.
Inakuwa ni vitu viwili tofauti
kabisa kabisa. Mimi naitwa Mika na tunafanya shughuli za YouTube. Sio kama unafahamu YouTube. Ni sehemu ambayo tuna upload hizi habari mbalimbali, tunatembea mitaani kuuliza wananchi, kwa sababu sasa hivi tunakaribia wakati wa uchaguzi. Tunauliza wananchi changamoto za maisha yao na wanatamani wapate viongozi wenye sifa gani, ili kwamba wale viongozi wanapoangalia video hizi basi ziwasaidie kutambua kila wanachohitaji wananchi.
Sawa.
Lakini pia na kuwapa nafasi wananchi kuzungumza maoni yao juu ya nchi yao. Mimi nafanya na huyu ndugu yangu ni Paul, yeye ni mwandishi wa habari.
Basi vizuri.
Ndio.
Nimeshukuru kwa fahamu sasa. Haya, karibu kwa maswali yako.
Asante sana. Mzee, nashukuru sana kwanza kunikumbusha hilo. Wakati mwingine anajisahau, unajua wote wanafahamu. Kwa hiyo mzee, ulikuwa unasema wewe unadhania Tanzania sasa hivi kwa mali tulipofikia tunahitaji uongozi wa namna gani ili tuendelee mbele?
Uongozi kwa kweli unaohitajika ni uongozi wowote unaozingatia demokrasia, haki za wananchi, na amani kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo kiongozi mpenda amani yoyote ni mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo hao ndio tunaowahitaji kwa Tanzania sasa hivi.
Ndio. Na wewe binafsi unadhania sasa hivi changamoto gani ambazo unapitia katika maisha?
Changamoto zipo nyingi. Hasa kwa sisi watu wa vijijini. Kuna migogoro mingi sana.
Ndio.
Ya ardhi, wakulima na wafugaji.
Ndio. Ndio.
Ni nyingi kwa kweli. Sasa hizo zote ni vyanzo vya kuvuruga amani. Kama jinsi nilivyosema, tunataka Tanzania ya amani.
Ya amani, yes.
Kwa hiyo kama viongozi watazingatia sheria, wazisimamie, na wananchi vile vile wafundishwe sheria wasimamie, basi ni vitu ambavyo vinadumisha amani, na kama amani itakuwepo basi maendeleo yapo. Lakini kama hamna amani maendeleo hamna.
Yeah, kabisa. Kweli wazee mna hekima. Mzee, nashukuru sana.
Haya,
asante sana kwa hekima zako hizi. Yeah, jamani, ni bunge la kitaa, tupo kitaa, tunatembea, tunazungumza, zunguka kuzungumza na wananchi na Watanzania, maoni yao, dukuduku zao na vitu. Siongea na mkuu wangu hapa, japokuwa nakula mua. Naweza nikakuingilia ndugu yangu? Sawa sawa sawa. Ndugu yangu, habari?
Salama.
Mimi naitwa Mika.
Yeah.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Joseph.
Joseph.
Yeah.
Joseph, unajishughulisha na nini?
Najishughulisha biashara yangu hii hapo, nauza chocolate.
Okay. Ni changamoto gani unazopitia katika biashara yako hii ndogo ndogo?
Biashara yangu ndogo ndogo nakutana na changamoto.
Ndio.
Kama matai hapo, wengine walikuwa wananiambia nifungue biskuti niwape ya 200. Bana vitu ambavyo viko sealed vimetoka kwenye kiwandani.
Yeah.
Hiyo ni mojawapo ya changamoto yangu ambayo nakutana nayo.
Yeah. Na unafahamu kwamba mwaka huu na mwakani itakuwa ni wakati wa uchaguzi, eh?
Ndio.
Unadhani sasa wewe kama Mtanzania unadhani unahitaji uongozi wa namna gani ili kwamba mambo yazidi kuendelea kama yanavyoendelea sasa?
Mimi uongozi nahitaji ni uongozi bora, yule rais au kiongozi yote mbunge angalie na vijijini, asiangalie mjini tu.
Ndio.
Maana vijijini kuna changamoto mbalimbali kama barabara, maji, umeme. Kwa hiyo kidogo ni shida.
Ndio.
Kwa hiyo uongozi ndio unataka mimi kama mimi na Watanzania wengine wa vijijini.
Yeah. Kwa mfano wewe sasa hivi unaishi kijiji gani?
Ndio, Songa Mbele hapo.
Hapo mbele?
Songa Mbele, Songa Kijiji cha tatu.
Songa Mbele, Songa Mbele. Okay. Na changamoto gani unapitia hapo Songa Mbele? Ndio hizo hizo.
Changamoto ya umeme tu inasumbua sana umeme. Barabara wakati wa kipindi cha mvua nakuta ni magari yanakuwa hayapiti tena.
Ndio.
Yanakuwa yakwama moja kwa moja. Kuna abiria masaa mengi sana nakuwa wako kwenye barabara.
Ndio. Joseph, mimi nashukuru sana, asante kwa maoni yako.
Ndio.
Na hakika wale wanaotakiwa kusikia wameyasikia pia.
Asante.
Asante sana. Na kazi njema ndugu yangu.
Haya, kwako pia.
Haya, jamani, bado tupo hapa, ngoja nisogee kule mbele kidogo kutana na washikaji wengine Kuongea nao kidogo kuhusu habari ya changamoto zao na vitu wanavyokumba. Kama unafahamu jamani, sisi tupo kwenye tour sasa hivi. Tunatembea Tanzania vijijini, tunatembea kufanya content mbalimbali, lakini kuongea na wananchi pia. Sisi ni watalii wa ndani by the way. Kwa hiyo huku ni kutalii, na tunapotalii tunaendelea pia kuongea na wananchi na watu wetu mbalimbali, kuwauliza vitu mbalimbali wanavyopitia na kupata maoni yao. Na mshikaji pale kidogo amekaa, natamani kuongea naye. Ndugu yangu, habari yako bwana? Bwana, mimi naitwa Mika. Wewe unaitwa nani?
Frank.
Unaitwa Frank.
Eh,
Hongera na biashara.
asante.
Na hii ndio kazi yako unafanya.
Eh,
Ni changamoto gani umepitia hapa ndugu yangu? Au za maisha yako tu binafsi?
changamoto za maisha.
Sababu kila mmoja anapitia changamoto, lakini changamoto zipi wewe unapitia? Wewe unapitia changamoto zipi?
Za kazi.
Za kazi.
Eh.
Kama
Kama kugombana na wateja.
Okay.
Eh.
Sasa nitamani kuuliza swali kwamba unajua tunakaribia wakati wa uchaguzi sasa hivi Tanzania, na unadhania tunahitaji uongozi wa namna gani au viongozi wenye sifa zipi?
Ndio. Kiongozi kama
Kama yani viongozi, unajua sasa hivi tuna uchaguzi mwaka huu na mwakani. Uchaguzi wa kwanza utaanza wa serikali za mitaa nadhani na hizi ndogo ndogo, alafu mwakani ndio uchaguzi mkuu kabisa. Kwa hiyo sasa yeah. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania unaishi labda kijijini, unakumbana na changamoto mbalimbali, unadhani unahitaji uongozi wa namna gani unaweza kutatua zile changamoto?
kiongozi anayetatua matatizo ya wananchi kijijini, kama kijijini yani. Kama umeme hivi.
Okay.
Kijijini kuna sehemu zingine umeme, yani umeme upo umepita tu baadhi ya maeneo.
Yeah. Labda niseme wewe una Ndio.
Barabara.
Okay. Na sasa hivi unafikiriaje uongozi wa sasa?
Tupate tu kiongozi bora.
Kiongozi bora. Sasa hivi maisha yako umeridhika fresh?
Maisha tu unaridhika kutokana na hali ulionayo. Maana huwezi ukaridhika na maisha, yani hapa watu bado wanaendelea kupambana. Kwa hiyo, huwezi ukaridhika na maisha nilionayo.
Sawa sawa. Kwa hiyo lazima tuendelee kupambana. Mimi una familia pia?
Familia ninayo.
Watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. Wote wapo shuleni?
Wote wapo shuleni.
Wote wanakula vizuri?
Eh.
Sasa hongera sana ndugu yangu.
Haya, poa.
Yaani kwa kweli hilo ni jambo jema sana. Ninyi ndio ambao mnaiongeza nchi. Kwa hiyo bwana, kabisa jamani, kama mnatazama ndugu zangu, toka nimeanza pale watu wote wanasema kwamba wanahitaji viongozi ambao wanaangalia vijiji, wanaangalia vijiji, wanaangalia pande zote mbili, kwa sababu vijijini na changamoto nyingi na viongozi wanaonekana kama hawaoni. Kwa hiyo na kweli hii ni faida mojawapo pia. Vijijini watu wana watoto wengi ambao ni jambo jema sana, sababu hii nchi angalia jinsi ilivyokuwa wazi, si unaona? Hiyo wazi hii ardhi yote ni ya kwetu. Sasa kuna nchi nyingine za huko nje kama sijui Japan, Korea, sasa hivi ina matatizo makubwa kwamba watu hawazaliani kwa sababu ya ugumu wa maisha, watu wamekataa kuzaliana. Kwa hiyo nchi nzima imejaa na wazee, Vijana hamna.
Vijana.
Kwa hiyo wanachofanya wanachukua vijana Afrika wanawapeleka kule. Sasa hivi anavyosema. Umeona? Sasa Tanzania hatuna shida hiyo. Lakini kuna changamoto tu kwamba kadri ya population inavyoongezeka na pia utendaji wa serikali, utendaji wa sekta binafsi pia inabidi uongezeke ili kwamba tuweze kuwahudumia watu, kwa mfano shule, hospitali na vifaa vya shule na vifaa vya hospitali pia. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nikutakie mema na watoto wako na wana wako. Umenitia moyo sana, na mimi siku moja nitakuja na watoto wangu pia.
Poa poa.
Poa, nashukuru sana ndugu yangu.
Haina shida.
Haya, muongee na mwanangu hapo, ongea na washikaji hapo alafu tumalize. Ongea na mkuu. Inakuwaje ndugu yangu? Mimi naitwa Mika.
Naam.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mika. Michael.
Michael. Unajua nimetano ndugu yangu. Unajua Mika na Michael jina lina maana moja.
Ndio.
Mika pia ni Michael. Kwa hiyo tuna jina moja ndugu yangu.
Ndio, nafahamu. Nafahamu.
Michael, wewe unatokea wapi ndugu yangu?
Mimi natokea hapa Kongwa, wilaya ya Kongwa, kijiji cha Machenje.
Okay. Unafanya shughuli gani?
Mimi nahangaika na biashara za karanga, nauza karanga.
Karanga. Ndugu yangu, nilikuwa namuuliza ndugu yangu pale, wewe unadhania Tanzania sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mwaka huu na mwakani pia.
Ndio.
Na wewe utapiga kura, mimi nitapiga kura. Unadhani tunahitaji viongozi wa namna gani au wenye sifa zipi kuliongoza taifa letu?
Tunahitaji tu viongozi bora wenye kuendeleza maisha mazuri katika nchi yetu ili mipango mingine iende kwa vizuri zaidi.
Ndio. Na kitu gani kwa mfano katika kijiji chenu sasa hivi ni changamoto?
Mimi kwetu ni changamoto sana umeme.
Umeme.
Umeme ni changamoto kubwa sana.
Okay, ndio.
Sababu umeme tumepata tu kama kanjia fulani tu, lakini umeme haujaingia kama inavyopaswa.
Haujaingia bado.
Kuna sehemu kuna umeme umeingia, vijiji vingine umeme wa kutosha. Lakini sisi kwetu kama tumenyimwa kidogo umeme.
Ndio. Mika, Michael, mimi nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Ndugu zangu, nadhani mmesikia kijiji cha wapi?
Machenje.
Machenje. Machenje, vijiji vingi vya Tanzania bado havijafikiwa na umeme wa kutosha. Kwa hiyo ni opportunity ya viongozi pia kufanya jambo kwa ajili ya wenzetu ambao wanaishi vijijini ili waendelee kufanya kazi zetu za kila siku na kuongeza kipato cha nchi yetu. Michael, nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Barikiwe sana ndugu yangu. Kuna mamangu hapa pia ametulia, ametulia kabisa. Mama, shikamoo. Pole na kazi. Unaitwa nani? Mimi naitwa Mika. Wewe unaitwa nani mamangu?
Yusta.
Justa. Unajishughulisha na shughuli ndio hizi za biashara ndogo ndogo eh?
Namna mimi hapa msafiri.
Au unasubiri usafiri? Unaishi wapi mama?
Manyara.
Manyara. Oh, na mimi naenda Kiteto.
Poli kwa poli.
Kakangu anakaa huko. Mama, sasa hivi unajua sasa hivi huu mwaka utakuwa ni wa uchaguzi na mwakani pia. Wewe kama mama ambaye una familia, mama ambaye unategemewa, unadhani tunahitaji uongozi wa namna gani nchini kwetu ili mambo yaendelee?
Uongozi bora tu.
Wenye sifa zipi?
Sifa zote tu za maendeleo.
Ndio. Za maendeleo. Na unadhani kwa mfano sasa hivi tuna uongozi na mwakani of course tutakuwa na uongozi mwingine, unadhani ni vipi viendelezwe au vipi vifanyiwe maboresho?
Maboresho.
Yes. Ili kwamba Watanzania kama sisi maisha yetu pia yaimarike, uchumi wa nchi ukue, biashara yako pia ikue.
Maboresho kwa sisi kama tunaishi Manyara, changamoto ya wafugaji usumbufu. Hilo likifanyiwa kazi tutamshukuru Mungu.
Ndio.
Maana tunafanyiwa unyama sana. Ni hilo huyo tutakayemchagua inabidi hilo aliangalie sana.
Ndio.
Ni hilo tu.
Yeah.
Kubwa sana. Kwa upande wetu wa Manyara.
Wafugaji wanachokifanya ni kipi?
Hawajali mkulima.
Aha. Maana yake wanaingiza mifugo kwenye shamba.
Yani wenyewe hawajali. Yani nahisi umeshaelewa hilo.
Yes.
Nahisi ndio hilo changamoto yetu ni hiyo hiyo.
Ndio. Mama, mimi nashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Nikutakie siku njema.
Asante.
Jamani wafugaji mnasikia? Acheni kuwasumbua wakulima. Wafugaji wanasumbua wakulima huko Manyara. Leo nimekutana na mfugaji hapo. Huyu jamaa anaonekana kama mfugaji. Mzee, wewe unafuga nini ndugu yangu?
Mimi sina mfugo aina yoyote.
Unaitwa nani?
Naitwa Nason Lugono.
Nason, wewe unafanya shughuli gani?
Shughuli yangu mimi mjasiriamali.
Mjasiriamali. Ndugu yangu, nadhania tunahitaji Tanzania uongozi wa namna gani?
Uongozi wa namna gani?
Ehe. Au uongozi wenye sifa zipi?
Sisi tunataka uongozi wenye sifa ambao wanaleta maendeleo kwenye Tanzania yetu.
Ndio.
Pata kiongozi kama huyo basi na sisi wajasiriamali tunasema tunashukuru.
Wow. Na unajua mwaka huu na mwakani kutakuwa kuna uchaguzi eh?
Ndio.
Kwa hiyo unadhani au viongozi watakuwepo?
Hiyo ni siri yao wenyewe.
Ya kwao eh?
Ya kwao wenyewe.
Wewe hujaweza kugombea?
Sijawaza.
Unaweza kugombea hata diwani unajua eh? Mwana wa kitaa kuchagua na Kwa nini hujawaza?
Hamna Sijawahi kuwazaga kwanza.
Kwa nini hujawahi kuwaza?
Mimi naridhika na hichi ninachokipata hapo.
Unachokifanya.
Kwa hiyo hivyo vitu vingine tunaachia.
Ndio wengine. Mkuu, mimi nashukuru sana. Mkuu, nakuaje mzee? Mzee wa Yanga.
Niambie.
Watu wa Simba wanasikitika sana siku hizi.
Uhakika.
Lakini tunaupiga mwingi, nipe tano mzee. Yanga tunaupiga mwingi.
Lakini sio sana.
Sio sana. Juzi wakataka wamtoe rais wetu tena. Ila wameshindwa.
Wameshindwa.
Umeona eh?
Yule hawezi kutoka.
Hawezi kutoka. Yule mpaka mwisho anafanya vizuri.
Yule hawezi. Kwanza ukitaka kukosana na Yanga ongea hiyo habari.
Mguse yule bwana. Wale wazee wamefanya figisu vikubwa sana.
Yule hawezi kutoka.
Mzee, wewe uongozi wa namna gani unadhani unataka? Ni kama ule wa Yanga au?
Ni kama Yanga tu. Wewe sisi uongozi wenye maendeleo ndio tunataka.
Nataka ushindi.
Ushindi tu.
Yaani Tanzania izidi kushinda.
Habari ya kurudi nyuma sisi tunataka.
Wana Yanga, oye, wananchi.
Sisi tupo kama hatupo. Tupo kama hatupo.
Tupo kama hatupo.
Tunaeleweka muda wote.
Simba mmesikia? Oye, poa umesikia? Huyu jamaa ni Simba huyo.
Anasikia, sio kwamba anasikia, anasikia vizuri.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana. Poa poa. Mkuu, inakuwaje? Mbona kimbia sasa?
Wewe kidude.
Bora kimbia mwanangu. Wazee. Tunafanyaje? Tunaelekea wapi? Nashukuru sana bwana. Ngoja nimalize na washikaji. Ngoja nimalize na mshikaji hapa. Mkuu, wewe unakimbia bwana. Unanikimbiaje sasa na wewe? Wewe mwanangu kabisa, inakuwaje ndugu yangu?
Fresh.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Ayubu.
Ayubu. Nimependa chain. Kama kawaida, sasa na mimi nimevaa kwangu hapa. Sababu sema kubwa kidogo. Ayubu, wewe unashughulisha na kazi gani?
Shughuli ninayojishughulisha. Biashara ndogo ndogo.
Ndogo ndogo. Ndugu yangu, wewe unadhania Tanzania sasa hivi tunahitaji uongozi wa namna gani?
Uongozi tu ambao unajua maana ya kumiliki hawa raia wetu. Raia wetu jinsi ya kuwaongoza.
Ndio. Na kijijini kwenu unatokea wapi? Sasa Machenje.
Natokea Machenje hapo.
Changamoto gani mnapitia?
Hapo changamoto? Umeme.
Umeme.
Umeme changamoto sana hapo mjomba.
Ndio. Kwa unatamani upate kiongozi ambaye labda ataweza kutatua huo umeme.
Sana.
Na hili tatizo limekuwa kwa muda gani?
Tatizo na muda mrefu sana, tangia enzi za mababu kwa mababu hapo. Ila sema sasa hivi siku mbili tatu hapa ndio ameleta tena umeme wa kupitisha kijibarabara tu.
Kwa maana yake kumbe kuna nini, kuna sio kuna mwangaza kwamba umeme unakuja.
Mwangaza upo lakini wa muda mrefu sana, wanasema unakuja mwaka fulani hauji.
Hauji. Yeah. Kwa hiyo tu changamoto.
Changamoto ni hiyo yani ambayo kila mtu anaililia.
Ndio. Sasa natumai wahusika wanasikia na wanatazama pia na watalifanyia kazi. Mkuu, mimi nashukuru sana. Asante kwa maoni yako. Mzee wangu, shikamoo. Njema njema. Pole na kazi.
Asante bwana.
Mimi naitwa Mika.
Sawa.
Pole na Tobias.
Naitwa Tobias.
Tobias mzee, nimeona unafanya kazi ndogo ndogo hapa.
Sawa.
Unajua mwaka huu na mwakani utakuwa ni wakati wa uchaguzi.
Sawa.
Kuchagua viongozi wa nchi hii.
Sawa.
Unadhania mzee wangu uongozi wa namna gani tunaohitaji kwa sasa? Uongozi wenye sifa zipi? Ili kwamba mambo yaweze kuendelea hata huko vijijini, hata watu wenye biashara ndogo ndogo kama wewe, mambo yazidi kuendelea, uchumi ukue.
Aha, mimi nafikiri uongozi uliopo unatufaa, lakini kwenye kuleta maendeleo ni sisi wenyewe.
ndio ndio, Ndio, wananchi.
Wananchi wenyewe ndio wenye kuleta maendeleo, sio viongozi.
Yes.
Kiongozi atafuata nyayo ambazo tunapita sisi. Kama zikiwa njema basi atazifuata.
Ndio. Kwa hiyo ushauri wako kwa wananchi ambao wanakusikiliza sasa hivi, ushauri wako ni upi?
Kwa wananchi tufanye kazi.
ndio, Ndio. Tusilale.
Tusilale, tufanye kazi.
Mzee, yani tena niseme mzee, nikupongeze.
Sawa.
Kwa sababu wewe mzee sio unasema tu, lakini pia unafanya.
Sawa.
Yani saa hizi uko hapa unafanya.
Nafanya.
Hapo kuna vijana kama mimi unaweza kukuta wamelala saa hizi.
Wapo nyumbani.
Wapo nyumbani. Kwa kweli huo ni ujumbe mkubwa sana. Kwa vijana unasikia? Mzee, nashukuru sana.
Sawa.
Kwa kweli wazee wana hekima na hizo hekima nimeziona.
Haina maana.
Asante sana mzee.
Nashukuru.
Asante sana. Oye, wewe unakimbia wewe. Wewe kwanza nenda shule. Wewe nenda shule. Ndugu zangu, tuko hapa na wanangu, tumezungumza kitaa, wazee mbalimbali, washikaji wakuu, kuuliza hali ya maisha ya kwao wanavyofanya na vile inaendelea, na viongozi wa namna gani wanawataka kuiongoza hii nchi. Wote wamesema kuhusu viongozi watakaoleta maendeleo ambao hawatasahau vijiji vyao. Lakini pia mzee wetu wa mwisho Tobias amezungumza hekima kubwa sana. Unajua Tobias amesemaje? Mzee Tobias amesema kwamba maendeleo yanaletwa na wananchi. Kwa hiyo wananchi tufanye kazi. Yeye ndicho alichosema. Kwa wananchi tupige kazi. Na yeye ni mzee wa zamani sana na miaka mingi yeye anapiga kazi pale. Ila unaona kijana kama mimi saizi amelala, hafanyi chochote. Kwa hiyo wanangu wako hapa, tunamkubali mzee. Wazee, basi tuseme kitu kimoja. Tuseme bunge la kitaa, 1 2 3. Bunge la kitaa. Tuseme Swahili Nation, 1 2 3. Swahili Nation. Wazee, nashukuru sana. I don't know.